Jitahidi kufanya maombi ya usiku kabla ya kulala. Usikubali mwili wako kukuongoza. Mwili ni dhaifu. Mwili una madhaifu mengi. Mwili utakwambia sasa nimechoka. Mwili utakwambia sasa nataka kupumzika. Mwili utakataa kuomba, lakini roho yako inahitaji kuomba. Inahitaji chakula cha kiroho. Inahitaji kuwasiliana na muumba wake. Jitahidi kujilazimisha. Hata kama unasikia mwili unakataa, unasikia maneno hakuna ya kinywa chako, lakini tambua kwamba unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako. Kati ya jambo linalotuunganisha na Mungu, mojawapo ni maombi. Jitahidi kuomba, jilazimishe. Weka hata maombi haya tu yaendelee kukusogeza, yaendelee kukupeleka mbele. Utasikia tu maneno kwenye kinywa chako yanaanza kutoka. Jitahidi sana kuomba. Imeandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Roho ndiyo itakayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya aliwaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya aliyasema Yesu ya kwamba roho ndio inayotaka uzima, mwili haufai kitu. Mwili unataka mambo ya duniani, mwili unataka vitu vinavyoonekana, mwili unataka udhaifu, lakini roho inataka uzima. Uko uzima wako ambao Mungu ameuandaa unapatikana kwa kuruhusu mwili wako utamke vile vitu vya rohoni. Jitahidi kuingia katika roho. Biblia inasema kwamba waongozwao na roho hao ndio wana wa Mungu. Jitahidi roho wa Mungu akuongoze, ayaongoze maisha yako. Unajua Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda. Mungu anafikiria mambo mazuri juu yako. Mwili unapatana na dunia. Mwili unapatana na vitu vya duniani, madhaifu mengi ya duniani, vitu vingi vya duniani. Mwili ndio unakubaliana navyo, lakini mwili unapingana na roho. Jitahidi kupinga tamaa za mwili. Jitahidi kupinga madhaifu ya mwili. Ili uweze kuushinda mwili, unahitaji nguvu ya kiroho. Unahitaji kuamua kutoka ndani kwamba lazima niombe, lazima nimtafute Mungu. Biblia inasema kwamba mtafuteni Mungu kwa bidii naye ataonekana kwenu. Jitahidi kuweka bidii katika kumtafuta Mungu. Maombi ya usiku huenda ni neno jepesi, lakini kuyafanyia kazi huwa kunakuwa na ugumu sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anayafanya kupitia maombi. Kuna vitu ambavyo Mungu anatenda kupitia maombi. Wako watu ambao wamekuwa ni mashuhuda tangu wamejiunga na maombi na vipindi vya maombi ambavyo navitoa kila siku, wanaona Mungu anagusa hata mambo ambayo hawakuyaomba. Wanaona Mungu anagusa hata vitu ambavyo hawakuviweka kipaumbele mbele za Mungu. Ni kwa sababu gani? Unapokaa karibu na uwepo wa Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako. Anasema tukijishughulisha na mambo yake, yeye anashughulika na ya kwetu. Utauona mkono wa Mungu. Usiku wa leo jitie nguvu. Omba kwa ajili yako. Omba kwa ajili ya watu wa karibu yako. Omba kwa ajili ya familia yako. Omba kwa ajili ya taifa lako. Omba kwa ajili ya kile chochote ambacho ni haja moyo wako. Hata kama umekosa maombi, jitahidi kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu kwako. Mshukuru Mungu kama unakosa cha kuombea. Utaona Roho Mtakatifu anakupa msukumo, nini uombe, nini uombe. Tuende mbele za Mungu sasa. Kwanza tuanze na shukrani tangu asubuhi hata wakati huu. Kuna wengi ambao walitamani kufika majira haya, hawajapata kibali cha kufika, lakini Mungu amekupa neema na amekupa kibali. Usiku wa leo umeuona na umeona neema hii. Omba kwa ajili ya shukurani. Mshukuru Mungu sasa. Bwana Mungu, tunakuja mbele zako tukisema asante. Tangu asubuhi hata majira haya umetulinda. Yako mengi ambayo adui aliandaa kama kwetu vikwazo, lakini Mungu ukasema hapana, lazima tuvuke, lazima ututetee. Asante kwa ajili ya vipindi vyote. Yuko mwingine anaisikia wakati huu amepitia changamoto kadha wa kadha. Mwingine ameona wepesi, mwingine ameona kuvushwa, mwingine umebariki uchumi wake, mwingine umebariki familia yake, mwingine umebariki kazi ya mikono yake, mwingine umebariki mahusiano yake, mwingine umebariki ndoa yake. Lakini yuko mwingine Bwana anapitia maumivu, anasema Mungu nikumbuke, nikumbuke na mimi. Baba, kutana kila mmoja mmoja. Zaidi ya hayo Bwana nakushukuru. Asante kwa neema na kibali. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kibali chako. Asante kwa namna ambayo unatuwazia yaliyokuwa mema. Neno lako nasema kwamba Mungu unatuwazia mema siku zote ili kutupa tumaini nyakati zetu za mwisho. Ni wakati huu Bwana tumeinua mioyo yetu, tumeinua imani zetu kwa ajili ya kujikabidhi usiku wa leo mikononi mwako. Bwana, usinyamaze katika jina la Yesu Kristo. Basi wakati huu tunaenda kulifungua anga, nafungua anga la mahali ulipo. Kila roho ya uzito, ndoto mbaya na vitu vya giza vilivyoandaliwa na viondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu iliyokuwa imetumwa usiku wa leo na isambaratisha kwa jina la Yesu. Anga likafunguke. Pokea wepesi wa usiku, pokea kibali cha usiku, pokea ushindi wa usiku. Mungu akutetee, akutenge na mandoto mabaya, akutenge na mashambulizi ya ndoto, akutenge na vitu vibaya katika jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akulinde, ayalinde maisha yako, akulinde usiku Wa leo nenda kavunje kila nguvu za watesi, nenda kavunje kila nguvu za giza. Ninaharibu kila nguvu za giza zinazokushambulia na kukufuatilia, kila roho za uharibifu, kila roho za mashambulizi kwako zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ewe mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Achia usiku wa leo kila uzito ulioweka kwenye mwili. Ewe adui na kukataa, mwachie mtu huyu sasa. Toka na uzito wako, toka na mashambulizi yako, toka na vitu vyako. Achia mwili huu, achia viungo hivyo, achia kinywa hicho, achia kwa jina la Yesu. Nalifungua anga, nalifungua anga. Pokea wepesi wa maombi, pokea nguvu ya kuomba, endelea kuomba. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Viko vingi ambavyo Mungu anataka uviombee, yako mambo mengi Mungu anataka uyafanyie kazi, yapeleke mbele za Mungu. Mkabidhi Bwana vitu hivyo, mkabidhi Bwana usiku wa leo. Kabidhi usiku wako, kabidhi familia yako, kabidhi watu wa karibu yako katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke mahali hapo. Roho za uchawi na uganga nazilipua kwa jina la Yesu. Nalipua magonjwa yote, nalipua mashambulizi yote, nalipua uharibifu wote, toka kwa jina la Yesu. Achia usiku wa leo, ewe mpinzani wa maombi, ewe mpinzani wa usiku, ewe roho ya hofu, ewe roho ya woga, ewe mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Kila mipango ya giza iliyoandaliwa kwako iharibiwe sasa, iharibiwe sasa, iharibiwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na uteka usiku wa leo, na ukamata usiku wa leo, na ikamata hiyo nyumba, na kamata malango yote, na kamata kona zote, na kamata hali yote, na kamata kitanda hicho, na kamata nyumba hiyo katika jina la Yesu. Kila mipaka ya nyumba na achilia damu Yesu, naweka damu Yesu, naweka ushindi kwako, naweka nguvu kwako. Pokea nguvu mpya, pokea majibu mapya, pokea ulinzi, na achilia ulinzi kwako. Adui anapokuja akute moto, akute moto, akute moto. Yule anayekuonea wakati wa usiku na nguvu zake na majeshi yake, tunalipua, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Pokea ulinzi, pokea kibali, pokea nguvu ya Mungu ikawe juu yako usiku wa leo. Pokea wepesi wa usiku, pokea amani ya usiku, pokea ndoto njema, pokea nguvu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Kama kuna maradhi yanakufuatilia, gusa mahali panaposumbua, uwe mzima kuanzia sasa. Hayo maradhi yaondoke, hayo maumivu yaachie, achia kwa jina la Yesu. Kila maumivu uliyetumwa, kila maumivu uliyetumwa, toka kwa jina la Yesu. Uchungu wote na uondoa, maumivu yote nayaondoa. Pokea uzima, pokea wepesi katika jina la Yesu. Wakati huu wainue ndugu zako sasa. Inua, kama ni mme wako, kama ni watoto wako, ni mke wako, ni watu wa ndugu ambao wako mbali na wewe, watamie kwa maombi, wapeleke mbele za Mungu. Kuna mtu alisema naomba uniombee, muombee sasa, muombee sasa. Baba, tunawainua watu wao, tunawainua kwa jina la Yesu. Wainue kimaombi sasa. Endelea kuwaombea, endelea kuwaombea, endelea kuwaombea, endelea kuwaombea. Mungu akutane nao, Mungu akutane nao katika jina la Yesu. Wakati unaendelea kuombea maombi hayo, mimi naendelea kukuombea ulinzi. Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akuvushe na kuombea na wewe. Mungu akusaidie, Mungu akujibu haja moyo wako. Kuna mahitaji unatamani Mungu ayajibu, mwingine unatamani Mungu akusaidie upate ndoa. Mungu akusaidie sasa, Mungu akutetee sasa. Kila vizuizi viondoke, roho za kucheleweshwa zikuachie kwa jina la Yesu. Mwingine unahitaji Mungu akusaidie uweze kupata kazi, uweze kuinuka kiuchumi. Mungu abariki uchumi wako, abariki kazi ya mikono, ukauone mkono wa Bwana. Mwingine uko unahitaji Mungu akusaidie, akuponye, pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu. Mwingine unapitia vita, unapigwa vita, Mungu akupiganie nawe, Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Mwingine unapitia majaribu mengi, umewekewa vikwazo vingi, Mungu akusaidie. Mwingine unatamani kuinuka kiroho, pokea nguvu ya kuinuka kiroho sawa na haja moyo wako. Usiku wa leo nguvu ya Mungu ikuatamie. Usiku wa leo Mungu awe juu yako. Pokea neema hiyo, pokea kibali hicho, pokea ushindi huo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uzito usiwe upande wako, usiwe juu yako, bali wepesi na nguvu za Mungu zikuzingire katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu usiku wa leo. Maombi haya kawe kinga kwako, maombi haya kawe nguvu yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na kutendee mema. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu katika maombi ya usiku wa leo. Unaweza kurudia tena maombi haya yakakusogeza katika usiku mzuri wenye kupendeza, wenye afya njema ya kiroho. Mungu akutetee na akupiganie. Unatamani wasiliane nami, pengine ni mara kwanza unaungana maombi haya. Unatamani wasiliane nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp niliyokuwekea kwenye skrini yako. Lakini pia njia ya mitandao ya kijamii, andika Maombi ni Dawa pale YouTube, TikTok, andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri na uwe na wakati mzuri. Amen.